Bwana asifiwe. Kegasta Yesu. Sala Yesu. Neno moja mimi nataka kusema katika kitabu ya Zaburi ya 27 na mstari wa 14. Biblia inasema, "Umgoje Bwana,uwe hodari, upige moyo konde, nam umgoje Bwana." Sahii Kenya watu wengi tunaomboleza. Baba alienda, Raila, na hata changamoto mingi tunapitia, mengine ni ya kibinafsi, hauwezi ambia mtu, na hata mengine yanatusumbua, lakini ukingojea mwanadamu anaweza kukudanganya. Ukingojea pesa, saa zingine pesa haiwezi kukusaidia. Wanasema pesa inaweza kununua kitanda, lakini haiwezi kununua usingizi. Pesa inaweza kukupeleka popote isipokuwa pahali ambapo kuna amani. Pesa, wanasema shilingi ni ya maua, tena inaua. Lakini ukimngojea Bwana, kitu cha kwanza, yeye anajibu ya kila jambo. Ukiwa na shida ya kiroho, anakusamehe dhambi. Ukiwa na shida ya kimwili, anakufungulia njia. Umgoje Bwana, kwa sababu yeye anajibu ya kila jambo. Jambo la pili, tunangojea Bwana kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo pia mwisho. Jambo la tatu, ukingojea Bwana, yeye ni yote ndani ya yote. Yeye anatupa amani, anatupa matumaini na anatupa nguvu. Kitu cha pili, uwe hodari. Kila mtu anapitia changamoto yake. Kila mtu iko maneno ambaye anastahili kutatua. Lakini tunastahili kungoja Bwana na kuwa hodari, kwa sababu Mungu ni mkubwa kushinda mambo ambaye tunapitia. Haijalishi ni nini iko mbele yako, Baba Mungu wetu ana uwezo juu ya jambo hilo. Jambo la mwisho, jipige moyo konde. Encourage yourself. Kama tulifanikiwa mwaka jana, hata mwaka huu tutafanikiwa. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Asanteni kwa kunikaribisha.